Na mtazamaji, tukisalia katika pumzi hiyo ya taarifa ya tanzia ni kwamba jamaa wa umri wa miaka 30 na muuza duka huko Tiengere katika kaunti ya Kisumu amepigwa risasi na watu wasiojulikana waliotumia pikipiki. Austin Okudo alifariki papo hapo huku jirani yake aliyejaribu kumwokoa akipigwa risasi mguuni, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Ouko Okusa.
Edward Otieno anashindwa kuvumilia uchungu wa kumpoteza mwanawe. Majirani na watu wake wanasema mzee huyu hajaacha kulia tangu roho ya mwanawe ilipoponyoka. Austin Okudo alikurupushwa na risasi ya majambazi katika duka hili. Shambulio lililotekelezwa mwendo wa saa 3:30 usiku wa jana, wakati ambapo Austin, nduguye Boniface na rafiki yao walikuwa wanajiandaa kufunga duka.
Walipoingia tu hivyo wakasema kila mtu anyamaze, na tukanyamaza. Wakashika ndugu yangu shingo, wakaanza kumdunga na kisu. Tulipojaribu ning'ang'ane nao nishike bunduki nifanye nini, walinishinda nguvu kwa ajili walikuwa watatu.
Majambazi hao waliokuwa wamejihami kwa bunduki walimfuata Boniface na rafikie Shem hadi nje ya duka wakiwafatulia risasi.
Nikaona tu moto ndio inakuja, alafu nikasema risasi kaa inakuja nisikue straight, either nikuje huku ama niende huku. Alafu tena nikakimbia kuenda huku na risasi ikapita, alafu kuna mwingine alikuwa amesimama huko nyuma ndio ikampata.
Baadaye wahalifu hao waliponyoka kwa kutumia pikipiki iliyokuwa ikiwasubiri katika mpangilio ulioonekana kupangwa kwa umakini, wakiuacha mwili wa Austin kwenye kinamasi cha damu.
Mimi ndio nilikuja toa pick up nikambeba Karash St. Jairus. Sasa kufika St. Jairus tulikuwa wawili, moja ilikuwa na bleed kwa mguu. Sasa tukabidi tuwaite madaktari watendee huyu, lakini kufika pale yule jamaa alikafa tu kwa immediately hapa alikufa.
Sawia na maeneo mengine ya nchi, wakazi wanasema visa vya uhalifu vimekithiri eneo hili.
Kuna boma waliingia wakanajisi mtoto msichana mdogo, wakaenda kwa wengine wakaiba, wakaenda kwa ndugu yangu pia alijaribu mlango ya nyuma, walishindwa kuingia, mtu alikuwa ndani. Ndio sasa hii inatokea. Kwa hivyo manake mpaka tuwe careful hapa, we are insecure.
Uoga na kiwewe vimetanda miongoni mwa wakazi kutokana na kisa hiki. Huko Kusa, NTV.